Mheshimiwa Amandus Chinguile anauliza, je, serikali haioni haja ya kuanzisha mfumo utakaowezesha kupata idadi sawa ya nafasi za ajira katika kila jimbo badala ya mfumo wa sasa? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Deus Clement Sangu.
Majibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kwa ruhusa yako, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama katika bunge lako tukufu katika nafasi hii kama naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo amenijalia na leo nimesimama mbele katika bunge lako tukufu. Lakini pili, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kushika nafasi hii. Mimi naomba nitoe ahadi kwake na kwa Watanzania kwamba nitaitumikia nafasi hii nikitanguliza uadilifu, uchapakazi na maslahi ya taifa mbele. Lakini tatu, nikushukuru wewe kwa miongozo yako na namna ambavyo umeendelea kutulea, lakini waheshimiwa wabunge wote kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja. Mwisho, wananchi wangu wa jimbo la Kwela ambao wamenifanya niwepo ndani ya bunge hili, niwaahidi nitaendelea kuwatumikia. Maneno haya ya utangulizi, Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, nijibu swali la Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile, mbunge wa jimbo la Nachingwea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sera ya Management na Ajira katika Utumishi wa Umma ya mwaka 2008 toleo la pili aya ya 4.2, nafasi za ajira hutolewa kwa ushindani na kwa kuzingatia sifa stahiki kwa mujibu wa miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada husika. Vile vile nafasi za wazi za ajira hutolewa kwa kuzingatia ikama ya watumishi katika taasisi husika ambayo imejumuisha katika mahitaji halisi yaliyopo katika taasisi husika. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hati idhini iliyoidhinisha kila taasisi, mahitaji ya watumishi katika taasisi moja hutofautiana na taasisi nyingine kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukubwa wa taasisi na wingi wa majukumu. Aidha, idadi ya taasisi za umma zinatofautiana kwa kila jimbo. Kwa misingi hiyo, idadi ya nafasi za ajira hutofautiana jimbo moja na jimbo nyingine. Mheshimiwa Spika, kutokana na maelezo hayo, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetoa kibali cha ajira nafasi 47,404 za ajira mpya kwa mwajiri wote ambao kila mwajiri katika kila jimbo amepata nafasi kwa kuzingatia ikama watumishi katika maeneo hayo. Aidha, katika kutekeleza kibali hicho, serikali kupitia Sekretarieti ya Ajira kwa Watumishi wa Umma imetangaza nafasi kada ya elimu na afya kimkoa na usaili utafanyika katika ngazi ya mkoa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nipongeze kwanza serikali, wamesema sasa walau wameshusha kwa ngazi ya mkoa, lakini nayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali haioni iko haja sasa ya kutambua mahitaji ya nafasi hizi za kazi kwa kila jimbo ili kutoa msawazo sawa na baadaye kuratibiwa kitaifa ili kulinda utaifa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wako vijana ambao walihitimu vyuo mbalimbali kuanzia 2015 mpaka 2020 na kwa sasa kwa kutumia mfumo, Mheshimiwa Spika, hawa vijana ni kana kwamba mfumo unawakataa. Je, serikali haioni iko haja sasa ya kutoa upendeleo maalum kwa hawa vijana ambao kwa sasa kwa sababu ya umri unavyokwenda wanaachwa sasa kwenye mfumo wa ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Amandus kama ifuatavyo. Kwanza, ametaka kujua kwamba serikali ina mpango gani wa juu ya kushusha hizi ajira katika ngazi ya majimbo. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilitoa maelekezo kwa serikali kwamba wahakikishe ajira hizi zinashuka katika ngazi za mikoa. Katika kutekeleza hizo na commitment ambayo serikali ilitoa ndani ya bunge hili, tayari utekelezaji huo umeanza, ambao tumeanza katika ngazi ya mkoa na usaili utafanyika katika ngazi ya mkoa, Ambapo utahusisha sekretarieti za mikoa na halmashauri zetu. Na baadaye, kwa kuwa safari ni hatua, tayari serikali itaendelea kujipanga kwa namna ya kushuka katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo nimuondolee shaka Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuwa ikisikiliza maelekezo ya bunge na ushauri wa waheshimiwa wabunge, na ushauri wake tunaupokea, tutaingiza katika utekelezaji. Swali la pili, ameuliza habari ya kwamba ni namna gani serikali imejipanga sasa kuangalia wale waliohitimu kwa miaka ya nyuma. Ni kweli Mheshimiwa Spika, katika nyakati mbalimbali serikali imetumia hiyo approach ya kuchukua wale wa miaka ya nyuma, na ndani ya bunge huu tulipata ushauri huu. Lakini kiukweli ukiangalia wale wanaohitimu na namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa ajira, nafasi zinakuwa ni chache. Kwa hiyo ukienda kwa mtindo huo unaweza ukakuta tunakaa ndani ya mwaka mmoja. Katika mwaka mmoja kwa mfano waliohitimu 2015 tunakaa tunaajiri ndani ya miaka 6. Kwa hiyo tatizo litakuwa pale pale. Ndio maana tumerejea kufuata kwenye sera ya ajira na utumishi kwamba sasa waende kwenye ushindani. Na katika ushindani, ili kuzingatia pia waliomaliza kwa miaka ya nyuma, serikali imeweka utaratibu mzuri wa kwamba kama endapo waliokuwa kwenye ushindani wamefungana kwa max, na yule ambaye ana umri mkubwa atapewa kipaumbele. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, majibu hayo yamejibiwa kwa kirefu, naona bado mmesimama. Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kumekuwa na taratibu zile, kwa mfano nafasi za majeshi na vitu vingine ambao watoto wanapatikana kwenye maeneo yetu ya majimbo, lakini baada ya usahili kutoka kwenye wilaya anafika mkoani, mkoa wanawarudisha, wanaambiwa huyu ana kovu, sijui ana nini. Kumekuwa na vigezo vingi sana, watu wa mkoa wanadhulumu watu wa wilaya. Sasa tulikuwa tunaomba nafasi zipelekwe wilayani, hasa zile ambazo hazihitaji vigezo zaidi ya form 4. Wakishatoka wilayani waende moja kwa moja kwenye training, kwa sababu wanapofika mkoani, watu wa mkoani wanakuwa na nafasi za kuchomeka watu wao, na watu wetu waliotoka kwenye wilaya wanaachwa. Tulikuwa tunaomba hilo lizingatiwe. Ni hilo tu.
Asante sana. Nadhani huo ulikuwa ni ushauri, kwa hiyo utachukuliwa alafu wakaupime, kwa sababu hapo mwishoni umemaliza vizuri, lakini vigezo lazima vizingatiwe. Tukisema kutakuwa hakuna vigezo kwa sababu tu watu wametoka mahali, itakuwa changamoto. Ila mwishoni umemaliza kwamba unatoa ushauri wa namna ambavyo wafanye hili zoezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, naamini mmeupokea huo ushauri. Mheshimiwa Mwita Waitara.